Wanatupiana mizigo na kusema unajua hili jukumu ni la fulani, haya maono ni ya Bishop Ezekiel, hapo pana utoto. Lakini mwana anayamiliki maono, ana possess maono, anasema this vision is mine, maono haya ni ya kwangu, hivyo niko tayari kuyaendeleza, niko tayari kuyalinda, niko tayari kuyavusha yaende mpaka kizazi kingine. Maana thamani ya maono ni uwezo wa kufikia kizazi kingine. Maono yanayoishia kwenye kizazi chako, tunasema hiyo kazi au huduma hiyo au taasisi imefeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Amen. Maono hayatimizwi kwa sababu tu yameandikwa. Maana maono, ndoto huandikwa chini. Hayatimizwi tu kwa sababu yameandikwa. Yanatimizwa kwa sababu kuna wana waliokumbatia hayo maono kwenye mioyo yao. Amen. Kuna wana waliokumbatia maono kwenye nini? Kwenye mioyo yao. Namba moja, mwana anaelewa moyo wa baba mwanzilishi wa maono. Tunaelewa? Mwana lazima auelewe moyo wa baba yake. Mtumishi hufanya kazi kwa ajili ya malipo, lakini mwana hufanya kazi kwa sababu ya mahusiano. Tunaelewana? Mtumishi au mtumwa hufanya kazi kwa ajili ya malipo, lakini mwana hufanya kazi kwa ajili ya nini? Ya mahusiano. Yaani kuna mahusiano kati yake na baba yake kiasi kwamba haoni shida kutumikia maono hayo, wala hasubiri alipwe, ila anajiuliza nitafanya nini ili niboreshe hii kazi. Sio anayesema kwamba hii kazi watanifanyia nini, hii taasisi watanifanyia nini, ila ni mtu anayejiuliza nitafanya nini ili taasisi iwe bora, nitafanya nini ili moyo wa baba yangu upumzike. Mwana huwa anakuwa ni faraja kwa baba katika eneo la kazi. Yaani mwana akionekana baba anapumzika. Yaani kuna mahala ukifika ukimwona mwana unajua hii kazi imekamilika. Lakini kuna mahala ukimwona mwana mtumwa unasema hapa tuna kazi. Unakuta ni mtu amepewa jukumu la jikoni kupika. Kila akisimamia upishi siku hiyo, Mama Beti, unakuta kuna kilo 1.5 ya nyama imeondoka, imeenda nyumbani. Yaani amejilipa. Hiyo ni roho ya utumwa. Hiyo ni roho ya utumwa. Kuna mama unakuta yuko jikoni anapika, yaani kuonja tu anaonja karibia nusu kilo. Kila akipita, vipi? Veronica imeiva? Bado. Hai bado. Akienda kirudi, vipi umeisikilizia kidogo? Amekula. Sikia, mwana hana tabia za ajabu ajabu. Mtumwa ndio anayehangaika hangaika, anayetaka kulipwa. Yesu Kristo hakufanya kazi duniani kwa kulipwa. Alijua aliyenituma atahakikisha kitu kiko sawa. Bishop Ezekiel yuko mahali hapa, amekwenda Geita. Ninafahamu safari yake na namna ambavyo ametembea kwenye ile njia. Hakuna aliyekuwa anamlipa, lakini neema ya Mungu ilimtunza. Bwana Yesu asifiwe kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwangalia Pastor Betty ameenda Mwasonga. Mwasonga Beroya wanamlipa. Lakini mimi nashindwa kuelewa, inawezekana mnanidanganya Bishop. Maana huyu mama anapendeza. Hebu njoo kwanza. Jamani, mama yangu si mnamuona alivyopendeza? Simenielewa, Mungu amemtupa. Hivi toka umeanza kumtumikia Mungu Mwasonga amelala na njaa? Hujawahi kulala na njaa na hautakuja kulala na njaa. Ila unialike basi uchinje na kambuzi. Hayo ndio maneno. Nilikuwa najaribu kuwasilisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamtumikia Mungu halafu ukalala na njaa. Inaweza ikatokea kwa wakati fulani ukapita mahala fulani, lakini mahala pale panaitwa pito. Nasema ujapopita katika bonde. Haisemi ujapopiga kambi katika bonde. Bwana Yesu asifiwe. Ni process. Kuna wakati kweli unaweza kutokea na hitilafu, changamoto fulani fulani, lakini hizo hazimaanishi kwamba utapiga kambi hapo na kazi iendelee kwa hivyo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mwana anaelewa moyo wa baba yake. Kama kuna kitu ninaomba kila siku ni mimi kuelewa moyo wa kiongozi wangu Bishop Musokwa. Kuelewa moyo wake anataka nini.
Nikijua moyo wake unataka nini, sintakosea. Na moyo wa baba ukifurahi, mambo yako yanafanikiwa. Moyo wa baba ukifurahi, kazi zako zinafanikiwa. Moyo wa mama ukifurahi, kazi yako inafanikiwa, maisha yako yanafanikiwa. Kuna mambo, kuna wakati yanahitaji maombi, lakini kuna mambo yanahitaji kukaa sawa tu na viongozi wako. Huwezi ukakaa vibaya na kiongozi wako alafu kanisa lako likaongezeka, haiji kutokea. Maongezeko yanatokana na mahusiano mazuri kati ya wewe na kiongozi aliyekutuma au aliyekuamini kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Namba 2, mwana humiliki maono binafsi. Watu wengi huyapenda maono, wachache huyamiliki. Unaweza ukayapenda maono ya Beroya, lakini unatakiwa uende kwenye kiwango kingine cha kuyamiliki maono, to possess the vision. Yaani unachokimiliki una uwezo wa kukilinda, una uwezo wa kukitunza na kukihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki maono ni pamoja na kuto kuyaongelea vibaya maono ya Beroya. Tunaelewana eh? Kuongelea vizuri taasisi unayoitumikia, kuto kuongelea vibaya viongozi na watendakazi waliokuzunguka. Hiyo ni moja ya tabia ya kuyamiliki maono. Kwa nini? Kwa sababu ni chako. Chako hautaki kichafuliwe, chako hautaki kiharibiwe, chako hautaki kidumu muda mfupi, unataka kidumu muda mrefu. Chochote unachokimiliki utakiwekea thamani mahali hapo. Amen. Kumiliki maono maana yake ni kuyaamini, kuyatolea sadaka, kuyagharamia, kuyatetea, kuyabeba kama ya kwako mwenyewe. Elisha hakumfuata Elia tu, alibeba maono ya Elia. Hata baada ya Elia kuondoka, aliendeleza ile kazi. Tukisoma waraka wa pili wa Wafalme 2:15, waraka wa pili wa Wafalme 2:15, usisome, inasema kwamba roho ya Elia imetulia juu ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Elia aliondoka, lakini Elisha alibaki kuendeleza. Na mara nyingi mwanzilishi akiondoka, tunapotaka kujua kwamba hii kazi imefanikiwa ni pale ambapo yeye aliyekabidhiwa kuendeleza anatembea kwa spidi kubwa kuliko baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kukataa uvivu. Wewe uliyepewa majukumu kwenye idara ya vijana, fanya kazi pasipokuwa na ulegevu, ukiamiliki maono ya idara ya vijana. Atakayetaka kuchafua idara ya vijana, mwambie sikia, hii ni idara takatifu ya vijana, imetengwa kwa kazi maalum ndani ya Beroya. Tunakataa kuichafua kwa tabia, kwa maneno, kwa mawazo na vitendo. Tutailinda huduma ya Beroya kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatua nyingine tunasema namba 3, mwana huona zaidi ya wakati wa sasa. Amen. Mwana huona zaidi ya wakati wa sasa. Yusufu alikuwa mwana aliyebeba ndoto kutoka kwa Mungu. Ingawa aliuzwa utumwani, akafungwa gerezani na kusahaulika, hakuwahi kuachana na maono yake. Wana huona zaidi ya matatizo kwa sababu wanaelewa kuwa maono ni makubwa kuliko changamoto hizi za muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto za muda mfupi zisikuondoe kwenye nafasi yako ya kulinda maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, mwana hulinda maono. Kila maono yatokanayo na Mungu yatakutana na upinzani. Nehemia alikumbana na upinzani mkubwa sana, kukosolewa, kubezwa, lakini aliendelea kufuata maono na ndoto ile. Daudi alikataliwa, Yesu aliteswa, lakini waliendelea kuwa waaminifu katika wito wao na maono yao. Mwana wa kweli haruhusu majeraha, kiburi, ushindani au tamaa binafsi kuharibu kile ambacho Mungu amekijenga ndani yake kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu amekijenga ndani yako kilinde kwa thamani. Neno lililofundishwa, lililopandikizwa na baba yako lilinde kwa thamani, ulibebe kwa thamani, kwa sababu wewe ni wa thamani. Haleluya. Namba 5, mwana anakuwa mjenzi. Maono yanahitaji wajenzi. Nehemia 2:18 anasema na tuinuke tukajenge. Hebu sema na tuinuke tukajenge. Hebu ongea kama uliyekula. Nisije nikabadilisha maono hapa. Mkurugenzi, si watu wanaweza kula ugali na kumbikumbi mchana wa leo? Inawezekana kabisa kila aminie. Haleluya. Hebu ongea kwa nguvu kabisa. Na tuinuke tukajenge. Hiyo ni sauti ya wachovu.
Hebu sema na tuinuke tukajenge. Na tuinuke tukajenge. Tukaijenge Beroya yetu pasipo uvivu. Na tuinuke tukajenge. Astani unaniangusha, unaongea utafikiri umevimbiwa viazi vitamu rafiki yangu. Hebu nataka nisikie sauti za washindi. Na tuinuke tukajenge. Tuijenge Beroya yetu kama wana waaminifu. Amen. Wana hawazungumzi tu kuhusu maono, lakini wanayajenga. Wana sio watu tu wanaopiga tantalila, si ndio? Wangapi wanajua tantalila? Bla bla, asante sana. Yaani wewe mtoto wa mjini wewe. Asante sana. Anasema hivi, wana hawayazungumzii tu maono, lakini wanayajenga. Wanatafuta kila kilicho jema kuboresha maono. Hutoa muda wao, hutoa rasilimali zao, hutoa vipawa vyao, hutoa maisha yao. Maono hukupa pale wana wanapokuwa wajenzi. Maono hukua tu pale ambapo wana wanakuwa wajenzi. Maono yoyote ambayo hauko tayari kutoa uhai kwa ajili ya hayo sio maono. Thamani ya maono ni pale ambapo upo tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya hayo maono. Naposema uhai ni kutoa jasho lako na damu kwa ajili ya nini? Ya hiyo kazi. Kutenga muda wako, kutenga fedha yako, kuvunja baadhi ya mahusiano ambayo hayafai, kusema kwamba haya mahusiano hayatachangia chochote kwenye Beroya. Sikia, mwaka huu kama Mungu aishivyo, kila kikwazo kinachokuzuia kufanya kazi ya Mungu ndani ya Beroya, Bwana atakiondoa, kwa sababu wewe umejitambua ni mtu uliye bora, wewe umejitambua kuwa ni mwana aliye bora. Simama ukamtumikie Mungu kwa nguvu bila ulegevu. Simama ukamtumikie Mungu kwa ujasiri pasipo uvivu, kwa sababu wewe ni mwana uliye bora. No. I say, Bishop, mimi ukishanipa hela namna na ujumbe unapotea na sauti inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukapewa hela hapo ukashangaa na ujumbe umepotea, unaanza kuongea uchumba na ndoa. Nashukuru sana Bishop. Hebu sema maisha yangu yanamtumikia Bwana. Nikukumbushe neno linasema hivi, utafuteni kwanza ufalme, halafu haya mengine yote mtazidishiwa. Mazidisho yapo kwa wale wanaotafuta ufalme wa Mungu kwanza. Bishop, wakati mimi ninatumwa Mwanza, Mungu hakuongea na mimi. Mungu hakuongea na mimi kwenda Mwanza. Ila ninaamini ni Mungu alinituma, kwa sababu aliyenituma ninamwamini sauti yake kuwa anamsikia Mungu. Mmoja ya tabia ya mwana, hana mashaka na kiongozi wake na baba yake. Sijui tunaelewana. Leo Sule ikitokea baba hapa anasema, Sule, sasa tunakutuma Sudani kwenye mabomu, ni wewe kujiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kujiuliza kwamba baba, hivi ni sauti ya Mungu. Nenda tukajaze ndevu. Bwana Yesu asifiwe. Jaza ndevu, muone Raymond atakununulia barakashia, alafu Oscar atakununulia kanzu, hapa mzee atakununulia nini makobasi. Tuelewane? Alafu unaenda kule. Ukifika kule ni asalamu aleikum. Kaifa hali, unaambia twaib. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ana watoto wengi sana, wengine ndio kama Pastor Mgaya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mwana akiambiwa kitu hahoji. Humhoji baba yako, unamtii. Sijui kama tunaelewana. Haumhoji baba yako, unamtii. Halafu ukiwa kule alikokutuma ndio unaweza ukamuuliza, baba, hivi jambo limekaje? Ukiwa kule ukishakuwa umemtii. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ameiangalia hii hela, ngoja nini.
Thank you very much.
Kwa ukiona unaweza ukanijazia ukanirudishia hiyo. Mkurugenzi, si unirudishie hiyo hela hapo. Sio navaa tu tai nyekundu dangerous alafu utoi nyekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana hahoji maelekezo ya baba. Nilipoambiwa kwamba nenda Mwanza, Niliamini ni sauti ya Mungu inaongea kupitia kiongozi wangu. Nilipokwenda Mwanza, matokeo yakatokea, matokeo mazuri. Na kiukweli Bishop, nisikufiche, huduma ile imekuwa ni mfano, kwa sababu moyo wa kiongozi wangu uko na mimi. Akisikia nina tatizo analibeba kama la kwake. Ndio maana nimesema lazima kuwe na mahusiano ili uwe mwana bora. Kama mahusiano hayapo, uwana unakuwa ni shida na kiongozi wako. Kuna mtu unamtuma sehemu, lakini moyo hauko na yeye. Unamtuma tu unakwambia bwana nenda, na kutuma utaongozana na malaika Mikaeli. Lakini kuna mtu unamtuma anaenda na moyo wako. Bishop, kuna mtu unamtoa kwenye huduma yako, unaambia nakutuma sehemu fulani, lakini unavomtuma mpaka moyo unakuuma kwamba huyu ni sehemu ya familia hii, huyu ni sehemu ya kituo hiki, kwa nini? Lakini basi kwa sababu ya kazi iende. Sikia, nataka uwe ni mwana ambaye hata ikifika siku unaondoka sehemu, yani mchungaji moyo umuume kwamba huyu mtu sawa, tunamtuma kwenda kuendeleza kazi ya Beroya, lakini uwepo wake tutamisi. Kuna mtu unahamishwa kikazi, wanakuambia anakwenda Tandahimba, mchungaji anakwenda kufanya maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya shukrani kwamba Baba, nashukuru kwa kujibu maombi siku tatu nzima, nashukuru kwa sababu mzigo umehamishwa. Haleluya. Uwe ni mtu ambaye unafurahiwa na watu waliokuzunguka. Let people celebrate your presence.
Amen.
Watu wafurahie uwepo wako. Amen. Wangapi wameleta nguo kama ambavyo mama aliagiza jana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata nguo sio unaleta jinsi na mpasuko kuanzia hapa chini mpaka huku juu. Mpasuko.
Nimepokea nguo na hela.
Mimi na kamzigo kangu mama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mama akisema sio unaanza kuhoji mama, hizi nguo zinakokwenda huko kuna amani. Haziendi kwa mganga wa kienyeji. Unauamini moyo wa mama. Amen. Na mama Beroya sio mtu wa tamaa tamaa.
Amina.
Ila ni mtu ambaye yuko wazi. Akiwa na njaa anakuambia mwanangu nina njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio akiwa na njaa anaanza, unajua mwanangu kumtumikia Mungu ni faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Yeye akiwa na njaa anakuambia wazi, mwanangu hapa sihitaji maombi. Hapa nahitaji tu nipige kilo moja tu ya kitimoto akili yangu itulie sawa. Maana haya mawenge nayo yaona hayo sielewi elewi, yanaonekana kwamba sijapigwa na juisi. Amen. Haleluya. Mimi kuna wanangu nikiwaambia jamani, leo na njaa, naambia baba, hebu kwanza unataka uanze na juisi na chakula. Naambia baba, hebu anzeni kwanza na juisi kwanza, tumbo fulani nilisafishe njia. Umeelewa? Unakuta nakuletea. Una uhuru, una mahusiano. Pasipo na mahusiano lazima kutakuwa na njia za udanganyifu.
Amina.
Kwamba Sule usipotoa ninaona malango yanafungwa. Ninaona maisha yanakuwa magumu. Na ile ajali nayoiona. Basi unakuta Sule ameingia kwenye wallet, baba naomba uizuie ajali. Uizuie ajali. Raymond, mnataka kutoa hela mpaka tuachimbe mkwala? Ukimwangalia Vero unamwangalia tu Vero, si anampenda sana Oscar, ngoja kwanza. Vero, ninaona ajali mbaya juu ya Oscar. Baba, my honey, my hubby. Lazima ingie kwenye pochi, atatoa wekundu wa 3, 6, 7, 8, anaweka pale mezani, sema sasa hebu ngoja tuombe, ninatangaza. Ninatangaza kwa maoni, nasema baba asante kwa sababu wajinga ndio waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na mahusiano haumuombei mtu kwa kuumia umia, kwa kusitasita. Unamwombea kwa uaminifu. Unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndoa ya Oscar itafanikiwa, biashara yake itafanikiwa, mkurugenzi wangu Samson atafanikiwa, mke wake atafanikiwa, mama Beroya atafanikiwa, uchumi wao utakaa sawa, na ile nyumba itajengwa, biashara zao zitatengamaa, hawatahesabu hasara, watahesabu faida. Ninaomba na kutangaza katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, na Bwana anatenda. Unaomba kwa sababu unampenda. Amen. Mwana anaombea wenzake kwa sababu anawapenda. Mwana anafanya kazi ya Mungu kwa sababu anampenda baba yake.
Mungu wake na kiongozi aliyewekwa mahala pale. Lazima tufanye kazi kwa upendo. Haleluya. Hebu sema upendo. Sema upendo. Alama za mwana anayemiliki maono: uaminifu bila kulazimishwa, kutumika bila kutafuta wala kutambuliwa. Kuna watu wanafuatiliwa na ili wafanye kazi wanatakiwa waimbiwe praise and worship. Sio, umenielewa? Kuna watu ili wafanye kazi lazima waimbie sifa na kuabudu. Yaani uanze kwamba unajua Yoshua, hakuna kama wewe. There is no one like you. Yaani waimbie praise and worship ndio wainuke waanze kufanya majukumu. Sikia, mwana hafanyiwi chochote ili afanye kitu. Mwana anafanya kitu pasipo kufanyiwa chochote. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Kujitoa bila kunung'unika, kujitoa bila masharti, kutoa heshima kwa kiongozi wake bila unafiki, huona kuwa maono ni ya zaidi kuliko manufaa zake binafsi. Huduma hii sio kama vikao vya harusi. Watu wanajiunga kwenye kamati ili wapige hela. Hauko Beroya kupiga hela, uko Beroya kumtumikia Mungu. Na huyu Mungu unayemtumikia wa Beroya ni Mungu mwaminifu, sio mdhalimu. Hakuna atakayetumikia maono ya Beroya maisha yake yakabaki kama yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mtapata promotion za ajabu ajabu. Kuna wengine mtakutana na fursa za kiuchumi za ajabu ajabu. Sule, mwakani tukionana namna hii mahali hapa, nataka unipigie siku zote za semina, uvae suti moja moja kila siku ya semina. Kwa sababu Mungu anakwenda kukupa hela. Umeelewa? Sikutabirii kwamba nimeshiba cabbage. Wanatajirika watu kwa sababu ya moyo, sio kwa sababu ya kufanya kazi tu. Fanya kazi pasipo uvivu, halafu na kwa moyo.
Amen. Amina.
Tunaelewana? Maana unaweza kufanya kazi kwa bidii sana pasipo uvivu, lakini moyo wako ukawa mbaya. Unafanya kazi ili watu wakuone, au unafanya kazi ili upate hela ukamkomoe fulani. Wallahi wa billahi hautakuja kufanikiwa. Raymond upo? Ya, mimi nataka nifanye kazi ninunue gari kali haisi ile inaitwa Quantum. Mimi najua magari bwana. Umeelewa? Ile sio Quantum ile. Ni yenyewe. Wewe chezea wewe wachungaji wa siku za mwisho. Yaani unataka upate hela ili umkomoe fulani, sahau kubarikiwa.
Amina.
Ila Baba nibariki, nataka niwe baraka kwenye ufalme. Nakwambia kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kutatema hela kwa ajili yako. Utakutana na watu watakupa fursa pasipo maombi. Utakutana na fursa za ajabu pasipo kufunga na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ni safi, hauna hila ndani yako, hauna nia mbaya ndani yako, unawazia ufalme. Na wote wanaowazia ufalme wa Mungu mema, lazima Mungu awapatie mambo mema. Mungu bado anatafuta wana, si washirika wa kanisa tu, si watendakazi tu, si wahudhuriaji tu, bali wana watakaomiliki maono, kubeba mizigo ya hii huduma na kuhakikisha mtumishi wa Mungu Bishop Ezekiel amepumzika. Nimemaliza na dakika 20. Mungu awabariki.